Nilimwambia huyu atakataa kupotea.
Sasa ndugu yangu, jina ni nani?
Mimi najua huyu
Musa Otieno.
clean.
Musa Otieno. Kanisa?
Ah, kanisa mimi sina kanisa.
Wewe mpagani?
Sasa
Mpagani. Sasa unapenda kufuata Uislamu?
Napenda kufuata.
Umelazimishwa na mtu?
Ah, sijalazimishwa.
Sawa, ni moyo wako mwenyewe umependa.
Eh.
Sasa Uislamu utatamka maneno ambayo nitatamka, sawa?
Naongea leo. Unajua kulingana na
Eh.
Sema audhu
Audhu billahi mina shaitan rajim.
billahi minna shaitan rajim bismi lahi rahman rahim ashhadu an la
Bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illallah
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Sema ninakiri kwa moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ninakiri kwa moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Muhammadi ni mtume wake na Yesu ni mtume wake, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Muhammadi ni mtume wake na Yesu ni mtume wake, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa ndugu yangu Musa, wewe ushakuwa Muislamu na vile umeshakuwa Muislamu
Yes. Eh, eh,
utabaki tu na jina lako Musa, kwa sababu Musa ni miongoni mwa jina ya Kiislamu na vile vile Musa alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
eh, eh. Ndio.
Kwa hivyo wewe utabaki kuwa Musa, na hapo basi, jambo la pili, unajua penye msikiti iko hapa hapo chini kwa ufuoni, hapo hapo chini.
Eh. Eh. Eh, hapa hapa chini. Eh,
Sasa takuwa ni mwenye, kama kesho unaweza kuja ukuje, alafu tushiriki pamoja, Waislamu wenzako wakujue, tujue ya kwamba wewe ni mwenzetu.
eh, eh. Ndio. Ndio.
Kuanzia leo tuwe pamoja. Sasa naona huyu pia anataka kusilimu.
Ndio. Eh.
Huyu ndugu yetu pia njoo, njoo silimu.
Huyu anataka kusilimu. Mimi nimeona tu vile ulikuwa unafuatilia.
Oya, njoo karibu. Silimu ni bure.
Ni bure tu.
Leta mkono. Sema audhu billahi minna shaitan
Audhu Billahi mina shaitani
Uko kwa guys giza bana, siwaoni.
rajim bismi lahi
rajim. Bismi bismillahi.
Ngoja kwanza hidi. Siwaoni bana.
Waoni sisi.
Siwaoni.
Ya Mombasa weka hapa.
Haya.
Haya.
Sasa. Haya anza. Aha.
audhu billahi minna shaitan rajim bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah
Audhu billahi mina shaitani rajim. Bismi billahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa ila hal
Ila Allah.
illa Allah
ila haul
Ila Allah.
illa Allah wa
ila la.
Ya.
ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
Asadu anna Muhammad rasulu lahi.
Sema ninakiri kwa moyo wangu na natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
Nakiri kwa moyo wangu natamka kwa ulimi yangu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
Allah
Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala
Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa
hapo
hakuzaliwa.
hakuzaliwa.
Muhammadi ni mtume wake
Muhammad mtume wake,
Yesu
na Yesu
Yesu
tume
ni mtume wake, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
mtume wake, si Mungu, si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
afungue njia, sisi wanajua
Sasa Mister, kabla uwe Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Wa mimi naitwa Bob Alan.
Bob. Sasa kuna majina ya Uislamu. Huyu alikuwa anasema alikuwa anaitwa Musa Nganani.
Yes,
Otieno.
Sasa yeye hatuwezi tukabadilisha jina lake, anabaki na Musa. Kwa sababu gani? Musa ni Muislamu, alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa yeye anabaki na jina lake
kweli.
Mhm.
Lakini ukisikia Bob, kuna Bob Marley yule Rasta, kuna Bob Pesa, unaona eh?
Mm.
Sasa hiyo tutatoa katika jina la Uislamu.
Tuko na Bob Wine Uganda.
Kuna katika Uislamu kuna majina tofauti tofauti.
Juu.
Umewahi sikia jina lote katika Uislamu ambao ukipewa?
Si mimi nilikuwa naishi Mombasa.
Huyu mmoja Mombasa,
Sasa unaweza ukiitwa jina gani ya Kiislamu ambao utajihisi uko sawa? Jina lipi?
Hassan, Hamisi, Ali,
Hamisi.
Hamisi, mashallah.
Abdul,
Mm.
Wewe ataitwa Hamisi. Sasa kesho tukutane pale msikitini saa 6 ama
inshallah.
Kesho, kesho.
saa 7. Tutamani?
Ah, nitakuja.
Na kwa Uislamu
Nitakuja.
Sasa kuja alafu ujuane na ndugu zako Waislamu,
Mm.
sasa Hamisi,
Muwe pamoja, tuwe pamoja, Tushirikiane pamoja, tujue ya kwamba Hamisi ni mwenzetu.
Watu wajuane. Watu wajuane. Ni mwenzetu.
sasa Hamisi,
Si kama Sheikh Safi unaweza kuwa na mawili watatu kuambia hawa madugu zangu.
sasa Hamisi, sisi kama Waislamu
Amesema ako sawa.
Tako sawa?
ukitangulia msikitini tuko na baraka zenye Mwenyezi Mungu anapatiana ukitangulia msikitini, si ndio?
Ako sawa. Sawa. Ya. Sasa. Na huyu we bado?
Eh,
Kwa nini bado?
Wajua, kulingana na Biblia, Yesu wanasema, wafuasi wa Yesu walimuuliza, hebu utuonyeshe njia ya kwenda mbinguni.
Sasa ningekuwa kitambo Mombasa. Ungelikuwa
Yeah.
Yesu akasema,
Muslim. Ningekuwa
Mm.
mimi ndo njia,
mandugu zangu wote kwetu Kendu Bay.
Mm.
hakuna aende kwa baba yangu bila
Wengi majomba wangu
Mm.
kunipitia.
wamesilimu. Mimi ningekuwa
Mm.
Manake mimi na Baba
nimebaki.
Mm.
ni tuko pamoja, baba yangu ako ndani yangu na mimi pia niko ndani ya Baba.
Mm. Mm.
Sasa tuko pamoja.
Mm. Mm.
So
Sasa ngoja kwanza. Umejua sisi Waislamu huwa tukisema kitu tunakuwa na ushahidi. Unaandike yote ambao wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu ya kwamba utuonyeshe njia ya kwenda kwa Baba, ama hii ni mawazo yako?
si mawazo yangu, imeandikwa, lakini tutaingia mada huko.
Oh, okay. Kwa hivyo saa hizi huwezi ukatuambia ni kitabu gani?
Ni kitabu ya Yohana. Yohana.
Ngapi?
Sio ngapi, tutaingia huko.
Okay. Kwa hivyo tusubiri wakati tutakuja huko.
Tutakuwa huko. Tusubiri, let's wait for time.
Lakini na tukipata ukweli, tukipata ukweli ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, wanafunzi wake walikuwa Muislamu, unaweza ukajiunga na Yesu na wanafunzi wake.
Namba yako 07
Tukipata ukweli
75
Tukipata ukweli ya nini?
ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu na wanafunzi wake walikuwa Waislamu,
74.
Waislamu.
unaweza kuwa pamoja na wao katika Uislamu?
Kwa sababu ya Yesu nitakuwa.
Ndio. Sawa.
Inshallah.
Haya, sawa.
Sasa kwa sababu ya Yesu, Yesu ni Muislamu, ndio kwa sababu anaitwa Isa.
Atakuwa.
Yesu.